That was very powerful.
Hiyo ilikuwa na nguvu sana.
Yes, Bill Gaither Vocal Band
Hiyo ni kama kundi cha Bill Gaither lakini cha kibongobongo.
in Swahili. Beautiful singing.
Uimbaji mzuri.
Thank you, thank you very much.
Asanteni sana.
I personally and my wife have enjoyed your ministry.
Mimi na mke wangu tumefurahia huduma yenu sana,
Very much so. And also the choristers who come and lead us.
na waimbishaji ambao wanatuongoza nao wanafanya kazi njema sana.
Very powerful. You know, I've been writing friends back home
Nimekuwa nikiwaandikia marafiki zangu nyumbani,
that when you come here, you'll be very challenged.
nikawaambia mkija hapa mtapewa changamoto.
When you see the age of the engineers here,
Ukiangalia umri wa mainjinia hapa, wahandisi, jinsi walivyokuwa vijana, siwi mhandisi fulani na fulani na huyu mhandisi na yule daktari, alafu nikiwaangalia ni vijana kabisa, kundi la vijana.
how young they are. Engineer so-and-so, and then this engineer, and then that doctor. And you look at them, a very youthful group. Oh, this is amazing, man.
Nikashangaa sana.
Oh, God bless you guys abundantly.
Mungu awabariki sana.
Abundantly.
Mungu awabariki sana.
In my part of the world, this doesn't exist.
Sehemu ninapotokea mimi, haya mambo huwa hayapo.
I'm just telling you that this doesn't exist.
Nakwambieni ukweli, haya mambo hayapo.
And when I saw your center of influence being planned for,
Na nilipoona kile kituo chenu cha mvuto mnachokipanga, nikasema jambo la pekee sana.
oh man, what a powerful thing. And you know, some people, I don't know how they think.
Unajua kuna watu wengine sijui wanafikiriaje wanapoona vitu kama hivyo.
When they see such things, I've heard people making comments.
Nimesikia watu kutoa maoni
The way they are planning, it doesn't look like Africa.
namna wanavyopanga haifanani kama Afrika.
And I say to them, so what is Africa supposed to look like?
Nikasema, kwa hiyo nikawauliza, kwa Afrika inatakiwa ifananaje?
Who told you that this is not like Africa?
Nani alikuambia kwamba hii si kama Afrika?
You know, sometimes we think backward.
Unajua wakati mwingine akili zetu tunafikiria kinyuma, tunarudi nyuma kiakili au fikra zetu za zamani.
When there's great potential in us.
Kuna uwezo mkubwa ndani yetu.
Really praying for you people that that dream should be realized.
Nawaombea sana nyie watu kwamba ile njozi itimie,
That is going to change the concept people have about our church in this country.
na itabadilisha mtazamo wa watu juu ya kanisa letu, na kwa dhamira
And with the determination and the focus I've seen here,
na kwa namna mnavyojitoa, ninaamini kwamba mtatimiza njozi hii.
that will be realized. When we just arrived at the hotel we are staying,
Nilipofika katika hoteli tulipofikia, mtu fulani akaniita,
somebody called me. Says, my name is Richard.
akaniambia naitwa Richard,
I'm one of the originators. We were together when ATAPE was beginning.
na mimi ni katika watu ambao walianzisha ATAPE.
I work at this hotel here.
Ninafanya kazi katika hoteli hii.
Can we meet and talk?
Tunaweza kukutana tukaongea.
I said, okay, fine. Thank you, Brother Richard.
Nikamwambia poa, hamna shida ndugu Richard.
So as we were going out, he was waiting for us at the door.
Wakati tunatoka alikuwa anatusubiri mlangoni,
And then he talked to us.
alafu
He saw me. I still remember him looking down at me.
akaniona. Namkumbuka akiniangalia, ananisalimia, habari daktari.
Say, hi, Daktari. How are you? So there's Richard at the back there.
Lakini Richard ni yule pale.
And I saw him yesterday.
Nikamwona jana, nikasema nimefurahi kukuona katika mikutano hii.
I said, it's nice to see you. We are together in the meetings. Yeah, this group is a very friendly group.
Hili kundi ni kundi la kirafiki sana
Honestly, it makes you feel very comfortable.
kabisa, najisikia niko vizuri kabisa hapa.
There are some meetings you go to, everybody is a stranger.
Kuna mikutano mingine ambayo unaenda, kila mtu ni kama mgeni, wanakuangalia, wanakuambia vipi habari, mgeni.
They look at you. They said, how are you? Stranger. But you guys, you are welcoming.
Lakini nyie watu yani mna ukaribisho na ukarimu fulani.
I'm saying this thing from the bottom of my heart.
Nazungumzia mambo kutoka moyoni kabisa, na hata mke wangu ana akili hilo.
And so is my wife. May God bless you with the African community spirit.
Hii ndio roho ya jamii za Kiafrika.
This is who we are.
Ndivyo tulivyo sisi wa Afrika.
Sometimes we try to copy a culture which is not ours.
Hatuwezi kunukua au kukuishi kama nchi ambayo si kama wao sisi.
I don't know what we are looking for.
Sisi tunatafuta nini huko?
We will never be Europeans.
Hatuwezi kuwa kama watu wa Ulaya.
We will never be Americans.
Hatuwezi kuwa kama Wamarekani.
We are Africans.
Sisi ni Waafrika.
Maintain your Africanness.
Tudumishe Uafrika wetu.
But you see some of these guys, they are wearing their suits.
Lakini nashangaa naona watu fulani wanavaa suti zao, wanafikiri wao ni malaika.
They think they are angels. They won't be like Americans.
Wao kama wanataka kuwa Marekani.
So when they see you, they just say, hi, thank you, and they go.
Kwa hiyo wakikuona wanakusalimia kwa mbali, mambo vipoa, afu wanasepa.
My brother, slow down.
Hebu punguza mwendo.
Slow down.
Punguza mwendo.
Just greet me.
Hebu nisalimie vizuri.
How are you, my friend?
Vipi hali rafiki yangu?
You will not lose time by just spending a minute with me.
Hutapoteza muda kwa kutumia dakika moja na mimi.
Let's continue with what we are doing.
Tuendelee na kile tunachokifanya.
Let's continue, young people, young guys, continue to impact this country.
Vijana, Tuendelee kugusa nchi hii.
You have great ideas.
Mna mawazo mazuri makubwa.
In the last days, Amos says God is going to use young people.
Katika siku Amos anasema kwamba Mungu atatumia vijana
Where old people are sleeping and dreaming,
wakati wazee wamelala na kuota ndoto,
young people will be awake having visions.
vijana watakuwa wako macho wanapata njozi.
So let's keep on having visions for the glory of God.
Tuendelee kuwa na njozi kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
God bless you abundantly.
Mungu awabariki sana.
There's a song which all of you know.
Kuna wimbo ambao wote mnaofahamu.
And I'm going to ask to join me here. What did I say?
Nasema you want your wife to join you here?
Did I say wife?
No, you said something else.
I know.
You say it's maybe the secret name you call her.
So I didn't know what my wife to join me.
Okay, basi mke wake ataungana naye.
But you know the song. The song says, "Thank you, Lord, for your blessings on me."
Tunafahamu wimbo huu. Wimbo unasema asante, asante Mungu kwa mibaraka yako juu yangu.
So join us on the chorus.
Kwa hiyo mtakapofika kwenye chorus mnaweza mkaungana na sisi.
Thanks very much.
Mama, karibu.
While the world looks upon me as I struggle alone, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart, I'm rejoicing. How I wish they could know. Thank you, Lord, for your blessings on me. Together. There's a roof up above me. I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. The Easters who sang this song, thank you, Lord, for your blessings on me.
Asante Bwana kwa mibaraka yako kwangu.
I really thank God for my wife.
Na mimi namshukuru Mungu kwa mke wangu.
Only thank God for my wife.
Na namshukuru Mungu sana kwa mke wangu.
You know my personality,
Unajua mimi haiba yangu,
I'm a very hyper person.
yaani mimi ni mtu mchangamfu sana.
I am very fast, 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 fast.
Na huwa mambo yangu yanaenda kwa chap chap, kwa kasi.
I just move all over.
Niko kila mahali.
And I also get very angry quickly.
Lakini pia ninapata hasira kwa haraka.
When things are not moving according to what I want them to be,
Nikiona vitu haviendi vile ninavyotamani viende,
I get irritated.
nakasirika sana.
My wife says, "Slow down.
Mke wangu ananiambia tulia, punguza mwendo.
Slow down. This is not the end of the world.
Hapa sio mwisho wa dunia, punguza mwendo, uwe na uvumilivu, tulia kidogo.
Slow down. Please be patient. Slow down." And I can tell you, because of her patience, her quietness, she has helped me overcome many, many problems.
Lakini kwambia kwa sababu ya uvumilivu wake, kwa sababu ya upole wake, amenisaidia kuweza kukabiliana na matatizo mengi sana.
So to God be the glory that he found me this Lord here.
Kwa hiyo namtukuza Mungu kama amenipatia huyu mama, na namsema namshukuru Bwana kwa mibaraka ya huyu mama kwa mchungaji.
And I say, "Thank you, Lord, for the blessings of this lady on me." If you are not proud of your spouse,
Kama haujivunii mwenzi wako,
you will be the unhappiest person in the world.
wewe utakuwa ni mtu usiye na furaha kuliko wote duniani, mtu mwenye huzuni kuliko wote duniani.
Unhappiest person in the world. In fact, I am one of the few ones one of the few people in the world.
Nisema Katika watu wachache duniani.
I think you saw when we were standing here,
Hivi unaweza ukaona tulipokuwa tumesimama hapa,
when the pastor said,
mchungaji aliposema kwamba tunafunga ndoa,
when we were getting married, he said, you may now kiss the bride.
akasema sasa unaweza ukambusu bi harusi wako.
Most of you, and you don't know what you missed.
Wengi wenu hamjui mmekosa nini.
Most of you, you kissed downwards.
Wengi wenu mnabusu kuelekea chini.
I'm the one of the few who kissed upwards.
Mimi ni katika watu wachache sana ambaye nilimbusu kwenda juu.
You have no idea what you missed in your life.
Hamjui mmekosa nini katika maisha yenu.
It's different to kiss upwards than to kiss downwards.
Ni tofauti kibusu juu kuliko kubusu chini.
Oh, thank you, Lord, for your blessings on me.
Nakushukuru Bwana kwa mbaraka yako kwangu.
Oh, God is good, man.
Mungu ni mwema sana.
I thank God for my wife, man.
Namshukuru Mungu kwa mke wangu.
She's an amazing, amazing woman, man.
Ni mwanamke wa pekee sana wa ajabu.
Amazing woman. And I've told her that many times.
Na nimemwambia hivyo mara nyingi sana
I appreciate your presence in my life.
kwamba ninashukuru uwepo wake katika maisha yangu.
There's a passage
Kuna fungu
I want to use this evening.
nataka nitumie jioni ya leo.
Jesus has just fed 5,000 men,
Yesu ametoka kulisha wanaume 5,000.
excluding women and children.
Yaani hapo achana na wanawake tu na watoto.
So there must have been maybe some 11,000 people there plus.
Inawezekana kulikuwa kuna watu 11,000 na zaidi mahali hapo.
And God has just performed a miracle.
Na hapo Mungu ameshafanya muujiza.
He has fed people
Amelisha watu
from 5 loaves of bread,
kutokana na mikate mitano,
and these were very little,
na ni vimikate vidogo na visamaki viwili.
and 2 fish. Multiplied them.
Amevizidisha.
Some 11,000 people have been fed.
Zaidi ya watu 1,000 wametoka kulishwa hapa.
And it's not by accident.
Na haikuwa ni ajali.
After that has been done,
Baada ya hayo kufanyika,
12 baskets remain,
kuna makapu 12 yamebaki
just equal to the number of disciples.
ambayo yako sawa na idadi ya wanafunzi wale.
There were 12 disciples, and 12 baskets remain.
Wanafunzi 12 na makapu 12 yamebaki.
And after feeding them,
Na baada ya kuwalisha,
each disciple gets one basket.
kila mwanafunzi anachukua kapu moja.
I will jump ahead, but I'll come back.
Ninaweza nikaenda mbele kidogo, lakini nitarudi tena.
They are on the sea.
Wako baharini,
They meet a storm.
wanakutana na dhoruba.
Each one of them, in front of them, they have a sign of a miracle.
Kila mmoja wao mbele yake ameshikilia ishara ya muujiza.
A basket of bread.
Ameshikilia kapu la mkate.
But in that storm, they are terrified.
Lakini katika dhoruba hiyo wameogopa, wana hofu, wanalia, wanafikiri wanaenda kufa.
They are afraid. They are crying. They think they are going to die. But in front of them, there's a sign of a miracle from Jesus Christ.
Lakini mbele yao kuna ishara ya muujiza ambayo Yesu ametoka kuwafanyia.
Sometimes I wonder, we get shaken.
Wakati mwingine nashangaa, natikisika kabisa.
We are terrified.
Tunatikiswa na kutishwa.
But God has done so many miracles for us.
Wakati Mungu amefanya miujiza mengi kwa ajili yetu na mengine yako mbele yetu, lakini tunatikisika, tunaogopa kama hawa wanafunzi.
Some of them are right in front of us. But we tremble and are afraid, like these disciples. There's a sign of a miracle in front of them.
Wana ishara ya muujiza mbele yao.
That Jesus made food from almost nothing to feed 11,000 people.
Mungu, jinsi Yesu alivyotengeneza chakula kutoka kwa mikate ile miwili mitano akalisha watu 11,000, lakini wanatetemeka, wanatetemeka.
And there's a miracle there. A sign of a miracle. But they're shaking. My dear friends, we have got little faith in life.
Tuna imani ndogo katika maisha, imani ndogo.
Little faith in life. God has done so many miracles for us.
Mungu amefanya miujiza mengi kwa ajili yetu,
And there are so many signs of miracles in our homes,
na tuna ishara ya miujiza mingi katika nyumba zetu, katika maisha yetu.
in our own lives. But how we forget quickly and how we tremble.
Lakini namna gani tunasahau haraka na tunatetemeka.
Oh, Lord, help us.
Bwana tusaidie, Bwana tusaidie.
Lord, help us. We adopted the boy.
Tulimchukua mtoto mmoja tuka kama wetu.
And when we pray,
Tunapoomba katika lugha yangu, kuomba ni neno hilo tipempere, Maana yake ni kwamba tuombe, yani kusali ni kuomba.
in my language, to pray is tipemphere, meaning that let us beg. Let us thank God. Let us ask God.
Ni kuomba, yani kumuomba Mungu kitu fulani, yani kusali ni kuomba.
Let us ask God. But this boy is now in America.
Lakini huyu mtoto sasa hivi yuko Marekani.
We went with him to America.
Tulienda naye Marekani.
We left him there. He has got his own life.
Tukamwacha huko. Anaendelea na maisha yake.
He never say, shall we beg? Tipemphere, tipemphe.
Yani aligoma kutumia hilo neno la kuomba.
He always say, shall we thank God?
Yeye alikuwa anasema kwamba hebu tumshukuru Mungu.
Shall we thank God?
Hebu tumshukuru Mungu.
Every time he's going to pray, say, shall we thank God?
Wakati wote tunaenda kusali alikuwa anasema tunaweza kumshukuru Mungu.
My dear friends, we need to learn to stop begging God all the time, but thanking God for what he has done for us.
Marafiki zangu, tuache kuombaomba kwa Mungu wakati wote. Sasa tuanze kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ameshatutendea.
Looking at the miracles in front of us.
Tuangalie miujiza iliyoko mbele yetu.
Some of us who were so sick, we should have died.
Wengine kati yetu tumeumwa sana, tungepaswa kufa, lakini kimiujiza Mungu akatuponya.
God miraculously healed us. That's a basket in front of us.
Hilo ni kapu mbele yetu.
Some of us, we almost never passed our exams.
Wengine kati yetu tusingalifaulu mitihani yetu, lakini kwa neema ya Mungu tulifaulu.
But by God's grace, we passed. That's a basket of a miracle in front of us.
Hicho ni kikapu cha muujiza mbele yetu.
Some of us, we almost killed by our enemies, but we are alive.
Wengine kati yetu tungeuawa na maadui zetu, lakini tuko hai.
That's a basket of a miracle in front of us.
Hicho ni kikapu cha miujiza mbele yetu.
My dear friends, let's keep on thanking God for the miracles done in our lives.
Marafiki zangu, tuendelee kumshukuru Mungu kwa miujiza anayotufanyia katika maisha yetu.
But the disciples, they focus on the storms.
Lakini wanafunzi wao wakaangalia dhoruba.
This storm is going to kill us.
Hii dhoruba itatuua.
Where is Jesus?
Yesu yuko wapi?
But right in front of them, each one has got a basket to show that you are not alone.
Lakini mbele yao kila mmoja ameshika kapu kuwaonyesha kwamba hamko wenyewe.
God is still there for you to perform miracles in your lives.
Mungu yuko pamoja nanyi kufanya miujiza katika maisha yenu.
Not be like disciples.
Tusiwe kama wanafunzi.
But anyway, let me go back. As I said, I would go back.
Lakini naomba nirudi kama nilivyowaambia.
After feeding the 5,000,
Baada ya kulisha watu 5,000,
Jesus, verses 45, Mark chapter 6,
katika Marko sura ya 6 fungu la 45, mara
verse 45. Immediately, he made his disciples get into the boat
akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie
and go before him to the other side, to Bethsaida, while he sent the multitude away.
kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano.
Now, why is Jesus sending his disciples to go ahead?
Sasa kwa nini Yesu anawatuma wanafunzi wake atangulie
Why he sent the multitude away?
huku yeye anakuwa anawaaga makutano?
Let's go to John 6, verses 15.
Twende katika kitabu cha Yohana 6 fungu la 15.
Jesus said, these guys must go ahead.
Yesu anasema hao watu lazima watangulie.
I must chase away this multitude.
Lazima nitoe, niondoe umati huu.
Why is Jesus chasing away the multitude alone, not with his disciples?
Kwa nini Yesu anauondoa ule umati peke yake pasipokuwa na wanafunzi wake?
Well, if you go to John chapter 6,
Ukienda katika kitabu cha Yohana sura ya 6 fungu la 15,
verses 15, it's also the chapter of Jesus feeding the 5,000.
ni sura pia Yesu akiwalisha wale watu wanaume 5,000.
After he fed them, and they gathered the 12 baskets of bread.
Baada ya kuwalisha, baada ya kukusanya yale makapu 12 ya mkate,
And Jesus, verses 15, therefore when Jesus perceived
15 nasema kisha Yesu hali akitambua
that they were about to come and take him by force to make him king,
ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme,
he departed again
akajitenga
out to the mountains to pray.
akaenda tena mlimani yeye peke yake. Unajua Yesu
Jesus has fed the people.
amelisha watu,
And after they were done eating,
na baada ya watu kumaliza kula wakasema, unajua
they say, you know what? If this man, really, this is the prophet we have been waiting for.
yani kama huyu mwanaume, unajua huyu ndo nabii ambaye tumekuwa tukimsubiria.
Now imagine if he becomes our prophet,
Hebu fikiria kama nabii yote amekuja,
we will no longer be working. We will no longer be working.
kama akiwa yani huyu bwana akiwa hapa, ina maana tutaacha, atakuwa tuhitaji kufanya kazi, tutakuwa tunaenda tu kwa huyu Yesu na chakula kidogo anakizidisha.
You just grow a small food. You just go to Jesus. He multiplies it. Multiplies it. Let us grab him and crown him king.
Hebu tumkamate huyu mwanaume tumfanye awe mfalme wetu.
In fact, the disciples, read Ellen White.
Wanafunzi wa Yesu, Ukisoma katika kitabu cha Mama wanafunzi ndio walikuwa wanawaambia watu, wanaambia unajua ndio wakati wenu, huu ndio wakati wenu.
the disciples, they were the ones who were telling the people, now it's your time. Now it's your time. Choose him.
Aisee, mchukueni huyo, mfanye kuwa mfalme, huu ndio wakati wenu.
Crown him king. It's your time. We'll be the richest nation in the world.
Yaani mtakuwa ndio taifa tajiri kuliko mataifa yote duniani.
The idea that you are going to eat the sweat of your brow is ending now.
Yaani kwamba mtakuwa mnakula kwa jasho yenu, mnaishia hapa hiyo habari.
The case of Genesis is ending here.
Ile laana ya mwanzo inaishia hapa.
With this man as our king.
Huyu mwana awe mfalme, mfanyeni awe mfalme, mfanyeni awe mfalme.
Make him king. Make him king. No more plowing.
Hakuna tena kulima, hakuna kutoa jasho.
No more sweating. Just eating free food.
Yaani atakuwa anatoa chakula bure, mfanye kuwa mfalme.
Make him king. And Jesus says, you guys, you also go.
Kwa Yesu akasema, nyie vijana nyie mna kundi baya, hebu ndio tanguleni, tanguleni nitawakuta huko.
You are part of this bad group. I'll find you. Go ahead, go ahead. I'll find you. Go ahead. And then he remains behind.
Alafu akabaki nyuma.
Get away, get away, get away.
Anaanza kuwafukuza watu, ondokeni, tokeni hapa, tokeni hapa, tokeni.
No, get away, get away. No, no, you're going to be our king.
Hapana.
Get away, get away.
Tunataka mfalme, hapana, toka, tokeni, tokeni.
Whether he got a whip, I don't know.
Yesu sio akachukua fimbo akaanza kuwatandika, kuwafukuza.
And they are all scattered. Oh no, we have lost it, we have lost it.
Oh, jamani.
We have lost our chance.
Jamani, fursa yetu hii jamani imepotea.
We are going to have a free nation, eating plenty food, plowing, very, very little, no fertilizer, but man harvesting a lot.
Yaani ingekuwa ni taifa lenye kula tu chakula kingi bila kulima, bila mbolea.
So they're all dispersed.
Kwa hiyo wakaondolewa.
So Jesus has sent his disciples in the boat, and they go.
Yesu ametuma wanafunzi wake kwenye mashua na wanaenda sasa.
Now, I like this in this story.
Napenda hii katika kisa hiki.
Now, verses 46, Luke chapter 6, verse 46.
Rudi sasa katika Marko, sorry.
Mark 6, verses 46.
Marko 6 fungu la 46.
And when he had sent them away, he departed the mountain to pray.
Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba.
Now when evening, the boat was in the middle of the sea,
Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari,
and he was alone on the land.
na yeye yu peke yake katika nchi kavu.
Then he saw them straining at the rowing,
Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho.
for the wind was against them. You see, Jesus sent them away.
Unaona? Yesu amewatoa wanafunzi wake.
And he goes to the mountain to pray.
Anaenda mlimani kuomba.
And as at the mountain praying, his disciples are on the sea.
Akiwa mlimani anaomba, wanafunzi wako baharini.
He sees them struggling.
Anawaona wanataabika.
Friends, let me tell you one thing.
Marafiki, ngoja niwaambieni kitu kimoja.
When Jesus sends you on an errand
Yesu akikutuma kwa shughuli yoyote, ukakutana na changamoto, usidhani uko peke yako.
and you meet problems, don't think that you are alone. He's watching you from a distance.
Anakutazama kwa umbali.
Unless you have gone there on your own.
Labda tu umeenda mwenyewe,
Unless this business of yours, you started without asking God's guidance.
labda tu ni biashara ambayo umeanzisha bila kuomba uongozi wa Mungu,
You just imitated other people.
umeiga tu watu wengine.
But if you prayed for your business, you prayed to God, and God gave you an idea to start a business, and you begin to struggle, things don't go right.
Lakini kama uliomba kwa ajili ya biashara yako, kama ulimwomba Mungu na Mungu akakupatia wazo kuanzisha biashara hiyo na ukaanza kupata shida,
Like the disciples caught in a boat and they're struggling.
usije ukawa kama wanafunzi wa Yesu ambao ndani ya mashua, ambao wanahangaika.
They were not alone.
Hawako peke yao.
Jesus was watching from a distance.
Yesu alikuwa anawatazama kwa umbali.
Let me tell you, don't despair in your business.
Niwaambieni kitu, usivunjike moyo katika biashara yako.
You may have met a storm.
Pengine umekutana na dhoruba, mambo hayaendi sawa sawa,
Things don't seem to go right. But as long as you follow God's principles and guidance, He is watching from a distance.
lakini alimradi unafuata kanuni za Mungu na uongozi wake, anakutazama kwa umbali, hajakuacha peke yako.
He has not left you alone. For the disciples, the Bible says, as Jesus saw them, he came down from the mountain.
Kwa sababu wanafunzi, Biblia inasema Yesu aliwaona, alishuka kutoka mlimani akasema naenda chini kuwasaidia wanafunzi wangu.
He says, I'm going down to go and help my disciples. It's me who sent them on that road.
Ni mimi ndiye niliwatuma hapo, sitawaacha wataabike peke yao, nitaenda kuwasaidia.
I will not let them suffer alone. I will go and help them. Never despair.
Usivunjike moyo, usikate tamaa.
Never give up. What problems you are facing, you have been sent by God in that business.
Changamoto unayopitia
You have been sent by God on that business.
umetumwa na Mungu katika biashara hiyo,
He will not let you alone.
hata kuacha mwenyewe.
He is coming to come and help you calm the storm.
Anakuja kukusaidia ili kuweza kutuliza dhoruba hiyo.
So Jesus comes and he does the impossible.
Kwa hiyo Yesu anakuja, anafanya visivyowezekana.
As he comes, he's walking on top of water.
Anapokuja anatembea juu ya maji.
Walking on top of water.
Anatembea juu ya maji.
Now the disciples, they're in trouble.
Sasa wanafunzi wako wanataabika sasa.
Big trouble.
Yaani wako katika tabu.
Their boat is tossed back and forth, back and forth.
Mashua yao inapelekwa na upepo huku na huku.
They said they're going to die.
Wanadhani wanaenda kufa.
Then they see Jesus coming.
Alafu wanamuona Yesu anakuja.
They had never seen him walk on water.
Hawajawahi kumuona akitembea kwenye maji.
To them, it was a ghost.
Kwa wao waliona kama ni pepo fulani hivi.
You're in life.
Ufikiria
You may have two problems,
katika maisha unawezekana ukawa na matatizo mawili.
but one becomes a better problem than the other.
Lakini tatizo moja inaweza kuwa ni zuri au baya zaidi kuliko lingine.
For them to die in water was better than being killed by a ghost.
Yaani wao kufa kwenye maji ilikuwa ni bora kuliko kuuawa na mzimu.
They are going to die, but this which is better, to drown or to be strangled by the ghost?
Wanaenda kufa. Lakini kipi ni bora? Kuzama kwenye maji au kunyongwa na mzimu?
The Bible says they were afraid of the ghost.
Biblia inasema walimwogopa ule mzimu.
They forgot they were dying with the water.
Walisahau kwamba kidogo wafe na maji.
That's a ghost.
Ni mzimu.
We are going to die. We are going to die.
Tunaenda kufa. Tunaenda kufa.
Yet they were already afraid that they were going to die.
Lakini walikuwa wanauoga kwamba wanaenda kufa.
Better die with the water than a ghost.
Yaani bora kufa na maji kuliko kufa na mzimu.
My friend, death is death.
Kifo ni kifo tu marafiki zangu.
When you die, you die.
Ukifa unakufa tu.
But they were so shaken until Jesus says, do not be afraid.
Walitikiswa sana. Mpaka Yesu akasema, msiogope, ni mimi.
It is I. You know, friends,
Marafiki zangu,
when you're in trouble,
unapopitia changamoto,
when you're in trouble,
unapopitia changamoto,
when you're in trouble,
unapopitia changamoto.
there was a time in Malawi,
Kuna wakati fulani kule Malawi
I was in primary school.
nikiwa shule ya msingi,
I don't know whether grade 7 or grade 8, I can't remember.
pengine ilikuwa darasa la 6 au la 7, sikumbuki vizuri.
Malamulo Mission is the biggest mission on campus in Malawi.
Hiyo mission ya Malamulo Mission ndio kubwa kuliko zote huko Malawi.
Biggest mission. Our work started in 1902.
Kule ilianzishwa mwaka 1902.
Yeah, that's when our work started in Malawi.
Yeah, ndio ilipoanzishwa Malawi.
Now, the mission grew. There's a big hospital, publisher's house, secondary school.
Wakati mission hiyo imekuwa, kulikuwa kuna hospitali kubwa, shule na kadhalika.
And Malamulo is not very far, not very, very, very far from Blantyre,
Na hiyo mission haiko mbali sana na Blantyre.
our big city in Malawi.
Blantyre ni mji mkubwa kule Malawi.
So every year, we would get new students from Blantyre to Malamulo Secondary School.
Kila mwaka kulikuwa kuna wanafunzi wanatoka Blantyre wanakuja Malamulo Secondary School, hiyo shule ya sekondari.
And each class had a football team, soccer team.
Na kila darasa lilikuwa na timu ya mpira wa miguu.
Sometimes Form 1 would play Form 2.
Kwa hiyo timu ya mpira ya mguu ya form 1 ilikuwa inacheza na form 2.
Form 2 would play Form 4.
Wa form 4 ilikuwa inacheza na form 2 ilikuwa inacheza form 4.
So Sunday was a day for sports at Malamulo.
Kwa hiyo siku ya Jumapili ilikuwa ni siku ya michezo katika shule hiyo.
Man, we enjoyed soccer, man.
Tulikuwa tunafurahia sana mpira wa miguu.
Teams playing one another.
Yaani timu mbalimbali za mpira zinashindana.
Form 1, sometimes Form 2, and all those kind of things.
Kidato cha kwanza kinashindana cha pili, cha tatu na cha nne, hivyo hivyo.
And Malamulo Secondary School had a very strong team.
Na ilikuwa na timu nzuri sana hiyo shule.
Very strong team.
Timu nzuri sana yenye nguvu.
One year, came some young men from Blantyre
Mwaka fulani wakaja vijana fulani kutoka Blantyre.
for Form 1.
Wakaja kidato cha kwanza
And of course from all over Malawi.
na kutokea Malawi pote pote.
Because in those days, Malamulo was a very, very popular school.
Kwa sababu katika miaka hiyo hiyo shule ya mission ilikuwa inafahamika sana.
They came on campus.
Wakaja.
And there came a young man on campus in Form 1 by the name of Besten Bison.
Akaja kijana mmoja hapo chuoni, hapo kidato cha kwanza. Jina lake alikuwa ni Besten Bison.
Besten Bison.
Besten Bison ndio jina la huyu bwana.
My friend, this Form 1 boy played soccer like nobody's business.
Rafiki yangu, huyu kijana wa kidato cha kwanza alikuwa anajua kucheza mpira wa miguu, yani hujawahi kuona.
It appeared as if he was born with soccer on his foot.
Yani ni kana kwamba alizaliwa na mpira wa miguu ukiwa miguuni kwake.
The way he dribbled, the way he dribbled, it did not take time before the whole campus knew Besten Bison.
Namna alivyokuwa anapiga chenga, alivyokuwa anapiga chenga. Haikuchukua muda kwamba shule nzima ikamfahamu huyu Besten Bison.
It was Besten Bison, Besten Bison, Besten Bison.
Alikuwa anafahamika Besten Bison, Besten Bison.
Even if you are not there, when you hear that Malamulo, I mean, Form 1 1-1-0,
Hata kama hukuwepo pale, Ukisikia kwamba kwa form 1 kidato cha kwanza wameshinda goli 1-0, hata usipokuwepo
even though you were not there, you knew that Beston Bison scored.
unajua tu aliyefunga goli ni Beston Bison.
Beston Bison scored every game.
Yaani huyo bwana alifunga magoli kila mechi.
He was a player we had never seen in our lives.
Alikuwa ni mchezaji ambaye tulikuwa hatujawahi kumuona katika maisha yetu.
Such a young boy, very thin legs, but very flexible.
Kijana mdogo mwembamba, lakini ambaye mwepesi.
And he would move them anywhere beyond your imagination.
Yaani anapiga chenga kwa namna ambayo huwezi kufikiria.
Wow. It was unusual for a Form 1 boy to be recruited in the first 11 of Malamulo Secondary School.
Ilikuwa si cha kawaida kwa mtoto wa kidato cha kwanza kuchukuliwa kwenye timu ya wale 11 wa kwanza ya sekondari, timu ya shule nzima.
But Beston Bison was there. Then he came into Form 2.
Akaja form 2
And the boy was getting stronger and stronger and stronger.
na kijana huyo akaendelea kuwa mzuri zaidi.
Stronger and stronger and stronger.
Akaendelea kuwa mzuri zaidi katika, yani alikuwa ndio kipenzi cha kila mtu.
He was a darling of everybody. Beston Bison. I remember one day when he was in Form 2.
Beston Bison. Nakumbuka siku moja alipokuwa kidato cha pili.
Form 2 was playing another class.
Kidato cha pili alikuwa anacheza na darasa lingine.
And we are just kids in primary school, admiring him, almost worshiping him.
Tulikuwa tu watoto shule ya msingi. Tunamfurahia huyu bwana. Yani kana kwamba tunamwabudu.
You know, children, watch our Beston, oh, Beston, oh, Beston.
Yani watoto. Yani Western, Beston jamani, Beston tunafurahia.
So Beston was coming with his boots and stockings and bandages here.
Beston alikuwa anakuja na viatu vyake vya mpira na soksi zake. Na ameweka vitu vyake hapa.
And he comes jumping and he comes to us.
Anakuja anarukaruka.
He says, boys, boys, call me Pele.
Anakuja kwetu. Anasema vijana, watoto, niiteni Pele.
Call me Pele.
Yaani mimi niite Pele tu hapa.
Now, in those days, we boys from Malamulo, out in the bush there, we never even had a radio in our homes.
Katika siku hizo sisi kutokea Malamulo kule porini huko, hata hatukuwa na maredio majumbani mwetu.
We never knew who Pele was.
Hatukujua hata huyu Pele ni nani anayemzungumzia.
I said, call me Pele. Who is Pele?
Lakini hapo sema kwamba mwite Pele, huyu Pele ni nani?
Who is Pele? It's much later on when I knew about Pele.
Mbona hatumjui? Ni baadaye kabisa ndo nikaja kujua huyu Pele ni nani.
So we tried to call him Pele, Pele, but we never liked it.
Kwa hiyo sisi tunamuita Pele, Pele, lakini hatujui.
We went back.
Tukarudi Beston, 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 Beston.
Beston Bison, Beston Bison, Beston Bison, Beston Bison. Wow, what a great guy.
Oh. Yaani jamaa wa ajabu sana.
Then one day it was announced, big posters, Malamulo was going to play a select team from another station.
Siku moja ilitangazwa, waliweka mabango makubwa. Malamulo ilikuwa inaenda kucheza na timu fulani iliyochaguliwa kutoka sehemu fulani huko.
And they were selected, these players would come and play Malamulo on such and such a day.
Na hawa wachezaji walichaguliwa ambao walipaswa kuja sasa kucheza na Malamulo kwenye siku fulani.
We were excited.
Tulikuwa na furaha kwa sababu kila mtu alikuwa anazungumza, na kocha wa Malamulo akaweka timu yake vizuri,
It was the talk of everybody. And the coach of Malamulo put the team together. And every 4 o'clock,
na kila saa 10 jioni tulikuwa tunasikia wanakimbia.
we heard them running. The coach has got a whistle.
Kocha ana filimbi anaipiga kama anavyomsikia mzee hapo.
And the players are going, wah, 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 wah.
Wachezaji wanaenda, wachezaji wanaenda, wachezaji wanaenda.
Every morning, wah, preparing for the game on the other Sunday.
Tunajiandaa na mchezo huo. Jumapili inayokuja.
And man, Malamulo was excited.
Na Malamulo ilikuwa imechangamka sana.
As Sunday drew closer, there was excitement.
Kadri Jumapili ilipokaribia, watu walikuwa wamechangamka sana.
Malamulo to play against this select 11.
Malamulo kucheza na hii timu ya 11 iliyochaguliwa, kulikuwa na furaha.
And oh, there was excitement. But then on Friday,
Lakini siku ya Ijumaa
news covered the whole campus.
taarifa zikasambaa chuoni hapo, shuleni kote hapo.
Beston Bison.
Beston Bison.
In those days, we were using telegrams.
Katika siku hizo tulikuwa tunatumia telegrams.
There were no cell phones.
Hakukuwa na simu za mkononi.
Beston Bison had received a telegram
Beston Bison alikuwa amepokea telegram
that he has to go to Blantyre,
kwamba anapaswa kurudi Blantyre,
which is about 60-70 kilometers away.
ambapo ni kama kilomita 60 mpaka 70 kutoka pale.
And in those days, people had no cars. They were going by buses.
Watu walikuwa hawana magari, wanaenda na mabasi.
Yes, there is a very big family meeting Saturday
Kulikuwa kuna mkutano mkubwa sana wa kifamilia siku ya Jumamosi kwa ajili ya familia,
for their family. And his father wants him there.
na baba yake amemuita, anamtaka awepo pale.
Oh, man, he was scared.
Ayayaya, tuliogopa.
The whole campus was quiet.
Shule nzima ilikuwa kimya,
There was darkness on campus.
kulikuwa kuna giza hapo shuleni.
We were kind of caught in a storm.
Ni kama tulikuwa tumeshikwa kwenye kadhuruba fulani hivi
Man, all of us, we went to the bus.
wote yani.
Tumeenda kwenye basi.
to see Beston Bison going.
Yaani kumuona Beston Bison anaenda kupanda basi.
The principal of the school tried to talk to the father.
Hata mkuu wa shule alijaribu kuongea na baba yake.
The father says, it's an urgent meeting.
Baba yake akasema ni kikao cha dharura.
The grandfather is here.
Babu yake yuko hapo, bibi yake yuko hapa, yeye ndio mtoto mzaliwa wa kwanza, tunamhitaji mahali hapa.
The grandmother is here. He's the firstborn. We just need him here. And we saw Beston going in the bus.
Tukamwona Beston anaenda kwenye basi.
Beston says, you know what?
Beston anasema, unajua, nitachukua uniform, nitabeba viatu vyangu na kila kitu.
I'll get the uniform. I'll carry my boots and everything. As soon as the meetings begin, I'll be finished home.
Yaani kikao kikiisha tu nyumbani, Jumapili asubuhi nitajaribu kuchukua basi kurudi shuleni.
Sunday morning, I'll try to get the bus to come back to school. And we saw Beston go in the bus, and Beston Bison left.
Tukamwona Beston anaingia katika basi na Beston Bison akaondoka, huyo kaenda.
Gone. Now, by then at Malamulo, the football ground
Pale Malamulo, uwanja wa mpira wa miguu
was next to the bus terminal.
ulikuwa uko karibu, uko pembeni ya kituo cha mabasi.
The bus would come from uphill, descend down, and come on the roundabout.
Kwa hiyo basi litatoka kutoka, shuka kutoka mlimani, litashuka kutoka mlimani, litazunguka kwenye roundabout fulani hivi, alafu itarudi.
Then it would go back. On the left side, that's where the soccer pitch was.
Upande wa kushoto ndipo ulipokuwa uwanja wa michezo.
And there were three buses which came to Malamulo in the afternoon on Sundays.
Na kulikuwa kuna mabasi matatu yaliyokuwa yanakuja Malamulo mchana siku za Jumapili.
One bus came at 1 o'clock,
Basi la kwanza lilikuwa linakuja saa 7, basi la pili saa 9 na basi la tatu saa 11 jioni.
one bus at 3 o'clock, another bus at 5 o'clock. It was our hope that Beston Bison would come with the 1 o'clock bus, because the game would begin at 2 o'clock.
Tulikuwa tuna matumaini kwamba huyu Beston Bison angekuja na ile basi la saa 7 mchana, kwa sababu mchezo ulikuwa uanze saa 8 kamili.
If he missed the 1 o'clock bus,
Kama angekosa lile basi la saa 7,
we hope that he would come at 3 o'clock with 3 o'clock bus.
tulikuwa tunategemea kwamba angekuja angalau na basi la saa 9.
If he does not come with 3 o'clock bus, no hope for Malamulo.
Kama hatakuja saa 9, hakutakuwa na matumaini kwa ajili ya Malamulo.
Because he comes at 5, the soccer is over.
Kwa sababu akija saa 11 mechi imeisha.
So people began to gather at the football ground
Kwa hiyo watu wakaanza kukusanyika katika uwanja wa mpira, wakawa wanazungumza, Beston Bison amerudi?
and they were talking. Is Beston Bison back? No.
Hapana.
Is he back?
Amerudi?
No.
Hapana.
Wow.
Hapana.
And the ground, people were gathering, making a big circle, you know, the way we do around the soccer pitch.
Watu wote, umati wa watu wamekusanyika, wakatengeneza mduara, wakazunguka ule uwanja.
Is Beston Bison here?
Beston Bison hayupo.
No. Around 1 o'clock, we heard the bus coming.
Mida ya saa 7 tukasikia basi linakuja, basi linakuja, basi la saa 7.
1 o'clock bus. Ah, okay.
Ha.
Bam! You know, it's downhill.
Gari inashuka, gari inashuka.
Pa, pa, pam! And all of us, our hearts are thumping.
Wote mioyo inadunda, tunatetemeka, tunaomba, he, Mungu mlete huyu Beston Bison.
We are shivering. We are praying. Lord, bring us Bison, please. Oh, Lord. Bam!
Ha, gari inashuka, ndio basi likasimama.
Ah! The bus stopped. And then people began getting out, getting out, getting out.
Watu wakaanza kutoka, watu wakaanza kutoka, watu wakaanza kutoka, watu wanatoka.
Others are coming in. Then the bus left.
Basi likaondoka.
No Beston Bison.
Beston Bison hayumo.
Oh, no.
Ai, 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 ai.
Ah, it was gone.
Likaondoka hilo, limeondoka.
Then around quarter past one, 20 past one,
Kama saa dakika 20 baada ya saa 7 tukasikia sauti.
we heard a voice. There was a big lorry coming.
Kulikuwa kuna kama lori fulani kubwa linakuja, na watu walikuwa wanapiga kelele,
And they were shouting. Now they were singing in our language.
walikuwa wanaimba katika lugha yao, na walikuwa ni wanawake.
And these were the ladies. Now, this is that select 11. It has come with their girls, and they are shouting as they are coming down.
Kumbe hawa ni ile timu sasa ya wale wengine, wanakuja na watu 10 wa timu yao ya wachezaji 11 na wasichana wanawake wa kuwapigia kelele na kuwashangilia, na walikuwa wanaimba kwa Kichichewa.
And they are shouting. And this is what they were saying in Chichewa. Malamulo uchidia lelo. Uchidia. Malamulo uchidia lelo.
Yani hiyo, yani si mnaielewa eh?
Uchidia. Malamulo, today you are going to be eaten.
Yani Malamulo leo tunaenda kuwala.
Today you are going to be eaten.
Leo mtaliwa Malamulo.
So they are coming, hitting the side of the lorry.
Kwa hiyo wanakuja kwenye lori na wasichana wanaimba, wanapiga kelele na vigelegele.
These girls, oh, Malamulo uchidia lelo, uchidia, Malamulo uchidia lelo, wa, wa, Malamulo.
Malamulo tunakuja kuwala leo. Malamulo tunakuja kuwala leo.
And for us, psychologically, we are already defeated.
Na kwetu sisi, yani kisaikolojia, yani tayari tumeshashindwa.
There is no Beston Bison.
Beston Bison hayupo, kwa kweli leo tunaenda kuliwa.
For sure we're going to be eaten. And you know, friends, when you are defeated in your mind, you are in trouble.
Na unajua marafiki, unapokuwa umeshindwa kwenye akili, uko katika matatizo.
Battles are won here.
Yani hapa ilikuwa ni changamoto.
When here you have given up, you are gone.
Unapokuwa umekata tamaa humu, umeisha.
And they came and they shouted and they came.
Wakaja wakapiga kelele, wanakuja
Bam, bam,
yeah, kama chai maharage.
bam. And their boys, so strong, they are jumping up and down, jumping from the lorry and jumping down, and they're jumping, and the girls are shouting, Malamulo uchidia lelo, uchidia, Malamulo uchidia lelo, uchidia.
Wana nguvu, wanaruka juu na chini, wanatoka kwenye lori, wanaruka wanaruka, na wale wasichana wanapiga kelele na kushangilia. Malamulo tunawala leo, Malamulo tunawala leo.
And we just said, ooh, no best and bison.
Tukasema oh, jamani tumeisha. Hakuna Best and Bastion hapa.
No best and bison.
Best and Bastion hayupo.
Today we're in trouble.
Yaani leo tuko katika shida.
Man, so defeated.
Imekula kwetu leo.
Even our strongest players, we saw them dragging their feet.
Hata wachezaji wetu ambao walikuwa na nguvu sana, yani tunaona ni kama wanajiburuza kwenda uwanjani.
I said, oh, no, no, no.
Yani aya.
Man, at 2 o'clock the game started.
Saa 8 kamili mchezo ukaanza. Filimbi ikapiga.
My friend, the visitors had so much energy.
Yaani wale timu ile ya ugenini walikuwa na nguvu.
I don't know what they had eaten for lunch, but they had so much energy, and they just go, one, one, select 11, select 11, select 11, 1, 2, 3, 4, wow!
Sio walikuwa wamekula nini kwa ajili ya chakula cha mchana, lakini walikuwa na nguvu. Wanacheza jamaa. Wale 11 wale waliochaguliwa, yani walikuwa wanacheza pa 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 pa, goli.
Visitors 1, Malamulo 0.
Wageni wameshafunga goli moja, Malamulo 0.
And they jumped up and down.
Wakaruka tena, wasichana wao wakasimama, wanaanza kuchukua mchanga na kurusha hewa.
Their girls went up, picking up dust, throwing in the air. Malamulo uchidia lelo, uchidia, Malamulo uchidia lelo.
Malamulo tunawachinja leo, Malamulo tunawachinja leo.
We just said, oh, yo, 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 yo.
Nimeiboresha kidogo.
The
Watu wakaanza kufikiria,
mind is defeated already.
yani hapa tumeshashindwa kabisa kiakili.
And they started again.
Wakaanza tena kucheza cha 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 cha, dakika 20 baadaye, da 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 da,
One, one. Whether it was 20 minutes later, I can't remember. 1, 1, 1, 1.
gol la pili, 2-0.
2-0. Ah, yeah, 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 yeah.
Ya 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 ya.
Before, by the end of second half, by the end of first half, it was Vistas 3 and Malamulo 0.
Yani wakati tunaingia mapumziko baada ya awamu ya kwanza, yani walikuwa wameshatufunga magoli 3 na Malamulo 0.
It was half time.
Hapo tuko kuna mapumziko.
I still remember all of we little kids.
Nakumbuka sisi watoto wadogo wadogo tulikuwa tunasogelea wachezaji wetu, na kocha alikuwa anaongea nao, anawaambia nyinyi jamaa, tutaendelea kufungwa.
We went to where our players gathered, and the coach was talking. But you guys, we are going to lose. We are going to lose on our home ground, you guys.
Yaani tunafungwa hapa nyumbani.
This is Malamulo.
Jamani, hii ni Malamulo.
And we are just looking very mercilessly.
Yaani wote tumechoka, hatuna nguvu.
But, oh no, we're 3-0.
Yaani jamani, tufanyaje hapa? Tumefungwa magoli 3 hapo.
3 o'clock.
Saa 9. Filimbi.
Second half.
Sehemu ya pili ya mchezo.
We're looking at our watches.
Tunaangalia saa zetu.
3 o'clock.
Saa 9.
The bus is not yet.
Lakini basi
Hoping that Best and Bison will come with the 3 o'clock bus.
halijafika. Labda basi atakuja na basi la saa 9.
We are 3-0. At least we can get one.
Lakini angalau basi hata tufunge.
At least one.
Yaani hata tufunge kagoli kamoja tu.
Oh my God.
Jamani.
The game started.
Mchezo ukaanza.
And today, the bus came late.
Na leo je, basi nimechelewa.
Select.
Wakaanza kucheza.
Oh, oh, oh.
Wao wanaenda, wao wanaenda.
Then we heard.
Hawa tukasikia.
Bam, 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 bam.
Tukasikia leo Yoshua.
Around 5 past 10 past 3.
Kama dakika 10 baada ya saa 9 basi linakuja.
Bam, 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 bam. Hey, the 3 o'clock bus. Oh man, we were all praying.
Watu wote walikuwa wanaomba.
You could even see the hearts. Two, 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 two.
Yaani unaweza kuona mioyo ni kama inadunda, unaweza hata ukaiona inatoka nje.
We were all praying, praying for.
Tunaomba. Tunaomba Mungu.
And the bus came.
Basi likaja, basi likashuka.
Bam! Even the players, as they were playing, they were looking at the bus, hoping that maybe there's best and bison in the bus, playing, playing.
Hata wachezaji wakati wanacheza walikuwa wanaangalia kama basi linakuja. Kama basi anaweza akashuka kwenye basi.
Oh boy. Then the bus came.
Basi likaja, likashuka, kama chai maharage vile. Haya. Ikazima.
And people began one by one, one by one.
Watu wanaanza kushuka kwenye basi, mmoja baada ya mwingine.
With one eye, we're watching the soccer.
Jicho moja tunaangalia mpira.
Another eye, watching the bus.
Jicho lingine tunaangalia basi.
Another eye, watching the soccer.
Jicho moja mpira, jicho lingine tunaangalia basi.
Another eye, watching the bus. And bah!
Ha.
And the people began getting out.
Watu wakaanza kushuka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine.
One by one. One by one. Oh, people are finishing one by one.
Watu wanaisha.
I mean, we trembled.
Yaani tulitetemeka.
One by one.
Mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine.
One by one. One by one. One by one. And we were all quiet.
Watu walikuwa kimya.
I think the visitors even wondered.
Hata wageni walikuwa wanashangaa.
There was no cheering.
Yaani hakuna mtu aliyekuwa anashabikia.
We were all quiet.
Yaani uwanja wote kimya.
Now looking at the bus.
Kila mtu anaangalia basi.
Oh.
You should have been there.
Yaani ungekuwa pale.
The last one to come out
Mtu wa mwisho kabisa kushuka
was Beston Bison.
alikuwa ni Beston Bryson.
Ooh.
Oh!
You should have been there.
Ungekuwa pale.
The whole ground exploded into shouting
Yaani uwanja wote ukaruka na kupiga kelele za furaha.
like the Philistines when they got the ark.
Yaani kama wale Wafilisti walivyochukua lile agano, sanduku la agano
We shouted and the ground shook.
na mpaka ardhi ikatetemeka.
Beston Bison, Beston Bison, Beston Bison, Beston.
Beston Bison, watu wakaanza kuimba. Watu wakaanza kuimba.
Beston Bison came dressed in his uniform, his Adidas boots there, his stockings there, his bandages there, his shorts there, ready to play soccer.
Akaja huyu Beston Bison, ameshavaa uniform zake, amevaa na viatu vyake vya Adidas na soksi zake mpaka hapo. Yaani kashaka mambo yake sawa, kila kitu kile, yuko tayari kuingia uwanjani.
Amen. I have never been that happy in my life.
Sijawahi kuwa na furaha kiasi hicho katika maisha yangu.
They was jumping up and down.
Yaani watu walikuwa na ruka, kulikuwa na furaha.
There was excitement. And the coach went to the referee.
Na kocha aliweka kwa referee akamwambia refa, angalia, tunafanya mabadiliko mchezaji wetu, mchezaji wangu amekuja.
Ref, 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 ref. Stop, stop, stop. My player is here. My player is here. I'm getting one player out.
Na mtoa moja, unajua nini?
You know what? Almost all the players volunteer to get out.
Kila kama wachezaji wote walikuwa wanataka kutoka. Walikuwa wanataka kutoka.
I'll get out.
Yaani mimi nitatoka, mimi nitatoka, mimi nitatoka, mimi nitatoka, mimi nitatoka.
I'll get out. I'll get out. Say, no, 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 no.
Akasema hapana.
Only you, only you will get out.
Ni wewe tu, ni wewe tu.
Got out. And Beston Bison came in.
Akatoka. Beston Bison akaingia.
You know what?
Unajua nini?
Something happened.
Kuna kitu kilitokea.
The minds of our players were completely transformed.
Yaani kuna kitu kilibadilika. Yaani akili za wachezaji wetu zilibadilishwa kabisa kabisa.
One person totally made the difference.
Mtu mmoja alileta tofauti kubwa.
Our energy came back.
Ghafla tukawa na nguvu.
Our psyche was rebelled.
Yaani akili zetu zikaponywa.
It was Beston Bison.
Ni Beston Bison.
And we were screaming, Beston Bison, Beston Bison, Beston Bison, Beston Bison.
Tukaanza kupiga kelele. Beston Bison. Beston Bison. Beston Bison. Beston Bison.
Even the opposite team, they knew that some soccer giant has arrived.
Hata timu ya upande wa pili walijua kwamba hapa kuna jitu limeingia la mchezo.
I saw them confused. They were scared.
Wakachanganyikiwa. Wakaanza kuogopa.
It was Beston, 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 Beston.
Beston, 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 Beston. Jamaa, jamaa.
It's there!
Huyo kashafunga.
1-3.
1-3.
Oh, boy, boy, boy. Malamulo was completely transformed.
Yaani Malamulo ilikuwa imebadilishwa kabisa.
Beston Bison. One man is making a difference.
Beston Bison. Mtu mmoja analeta tofauti.
And then soccer continued.
Soka inaendelea kuchezwa hapo.
20 minutes to go.
Dakika 20 bado kabla ya mechi kuisha.
It was Beston, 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 Beston.
Beston tena. Tena tena jamaa. Anachukua mpira pale. Anaenda mbele. Huyo anafunga goli lingine.
Wow! 2-3. Now our girls at Malamulo, the song changed.
2-3. Sasa wale wadada zetu wale wa Malamulo, mwimbo ukabadilika.
The song changed.
Wimbo ukabadilika.
Our girls began to sing, you visitors, you are going to be eaten today.
Wale wasichana wakaanza kuimba. Nyie wageni, tutaanza kuwala nyie sasa leo.
Inu alendo mudyedwa lelo, mudyedwa, inu alendo mudyedwa lelo.
Wageni tutawala leo.
The song now has changed. Things have changed.
Wimbo umebadilika.
My friend, that's the time I saw that when you are defeated in the mind, you are in trouble.
Hapo ndio wakati ambao nimeona kwamba ukishindwa kwenye akili yako uko katika shida, uko katika matata.
You are in trouble. First defeat happens here.
Yaani unaanza kwanza kwa kushindwa hapa.
Even though you have got the energy, but here if you are defeated, there's trouble.
Kama unaweza ukawa na nguvu, lakini kama umeshindwa hapa huwezi.
I remember Beston Bison.
Beston Bison akachukua mpira tena, akapiga mpira,
He took the ball again, and then he hit the ball. It hit the crossbar.
ikaingia
After hitting the crossbar,
kwenye mlingoti, ukarudi
and when it came back, it landed on one of our defenders who just hit the ball in.
ukaingia katika mkono wa mmoja wa miguu ya mmoja wa wale mabeki, akapiga mpira ukaingia.
And it was an equalizer.
Akaingia 3-3.
3-3.
Sasa
They was jumping.
kulikuwa na kuruka,
Dust in the air.
yani vumbi hewani, mchanga na majani hewani, watu wanaruka na kupiga kelele.
Little grass in the air. We were shouting and shouting. Now there was about 10 minutes more.
Sasa bado dakika 10 mechi kuisha, nasikia watu wanapiga kelele.
And I can still hear people shouting. One more Beston.
Mmoja, watu wana, bado moja Beston, bado moja Beston, bado moja Beston, bado moja Beston.
One more Beston. One more Beston. One more Beston. One more Beston. And Beston fire. Beston became electrified man.
Beston akapata nguvu, alikuwa ana nguvu ya ajabu, kila mtu anapiga kelele, bado moja Beston, bado moja Beston.
He was on fire. The whole ground is shouting, one more Beston, one more Beston. And there went Beston Bison, Beston Bison, Beston Bison, Beston Bison, Beston Bison, Beston Bison, Beston Bison.
Beston iwe inaenda chenge, funga, piga chenga ya kwanza, ya pili, piga chenga, Beston, chenga ya kwanza, huyo
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
chenga ya kwanza, ya pili,
Malamulo 4. Visitors is 3.
Wageni Mara mlo nne wageni watatu.
Man, we jumped up and then we began shouting, "One more for the coach.
Yaani tuliruka. Watu wakaanza kupiga kelele. Jamani, moja kwa ajili ya kocha.
One more for the coach.
Moja kwa ajili ya kocha.
One more for the coach.
Bado moja kwa ajili ya kocha.
One more for the coach.
Bado moja kwa ajili ya kocha.
One more for the coach."
Bado moja kwa ajili ya kocha.
Of course, we never got one more for the coach.
Lakini hatukuweza kuongeza hilo moja kwa ajili ya kocha.
But we still won 4 3.
Lakini bado tulishinda 4-3.
We were in trouble.
Tulikuwa kwenye shida.
But my dear friends, one man came and made the difference in our life.
Lakini marafiki zangu, mtu mmoja alikuja akaleta tofauti katika maisha yetu.
For the disciples, they thought they had lost it.
Kwa wanafunzi walijua wamepoteza, walikuwa wanaenda kuzama, kulikuwa kuna dhoruba, wao katika shida.
They were going to drown. There is a storm. They're in trouble. But let me tell you, one man came by the name of Jesus Christ.
Lakini waambie, mwanaume mmoja alikuja, jina lake ni Yesu, akaleta tofauti, akakomesha dhoruba na akaleta amani.
He made the difference. He stopped the storm and brought peace. And brought peace in their lives. I don't know what things you are going through.
Sijui unapitia nini katika maisha yako, sijui dhoruba gani unapitia, sijui changamoto gani unapitia.
I don't know what storm you're experiencing. I don't know what trouble you go through. Don't despair. Don't give up.
Usivunjike moyo, usikate tamaa.
Your best and bison is coming.
Best and best wako anakuja.
Your business may be crumbling.
Biashara yako inaweza kama inatikiswa.
Don't despair. Don't give up.
Usivunjike moyo, usikate tamaa.
Your best and bison is coming.
Best and best wako anakuja, na best and best wetu si mtu mwingine lakini ni Yesu Kristo, yeye ambaye ni mwokozi wetu, mwokozi wetu katika maisha yetu.
And our best and bison is no one else but Jesus Christ, the most powerful Savior, our Redeemer in our lives. Never give up.
Usikate tamaa, usikate tamaa.
Never despair. I want to close with a poem.
Nataka niwasomeni shairi,
A poem I wrote some years ago.
shairi ambayo niliandika miaka kadhaa iliyopita.
The poem simply says, if you trust the Lord, the Lord is going to turn your pain into gain.
Inasema, ukimtegemea Mungu atageuza maumivu yako kuwa faida.
Never give up in everything you do.
Usikate tamaa,
Keep on trusting him.
endelea kumwamini.
He is your best and bison.
Yeye ndio best ambassador wako.
He is coming.
Yeye anakuja, yuko pale kwa ajili yako kukusaidia ili kuweza kukabiliana na changamoto katika maisha yako.
He is there for you to help you overcome the issues of your life. He is there for you to help you overcome how difficult your situation may be.
Yuko na wewe kukusaidia kushinda mazingira yako.
Our God is able to save us and deliver us from the dangers and evils of life.
Mungu wetu anaweza kutuokoa na kutukomboa pale ambapo tunakabiliana na changamoto na hatari katika maisha.
The poem is as simple and has got very powerful message for all of us.
Na shairi ni rahisi, lina maneno mazuri sana marahisi.
If you trust the Lord, my friend, He will turn your pain into gain.
Kama ukimtegemea Mungu Bwana atageuza maumivu yako kuwa asubuhi.
If you trust the Lord, He will be a guide by your side.
Ukimwamini Bwana atakuwa kiongozi wako daima.
If you trust the Lord, He will put a walk in your talk.
Ukimtegemea Mungu
If you trust the Lord, He will give you strength to overcome the day.
ataweka ukimwamini Mungu atakupa nguvu ya kushinda siku.
If you trust the Lord, He will turn your scars into stars.
Ukimwamini Mungu atageuza maumivu, makovu yako kuwa nyota.
If you trust the Lord, He will put a glide in your stride.
Ukimwamini Bwana atafanya njia yako kuwa laini.
If you trust the Lord, He will be a guide by your side.
Ukimtazama Bwana atakuwa kiongozi katika maisha yako daima.
If you trust the Lord, He will put a walk in your talk.
Ukimtegemea Bwana atafanya magumu yako kuwa mtelezo.
If you trust the Lord, He will put some pep in your step.
Ukimtegemea Bwana atajaza udogo wako kuwa mkuu.
If you trust the Lord, He will give you fresh life after strife.
Ukimwamini Bwana atakupa maisha mapya baada ya changamoto.
If you trust the Lord, He will change your lethargy into energy.
Ukimtazama Bwana atageuza udhaifu wako kuwa na nguvu.
If you trust the Lord, He will provide hope for you to cope.
Ukimtazama Bwana atakupatia matumaini ya kuweza kukabiliana na mambo.
If you trust the Lord, He will flip your flop into hope.
Ukimtazama Bwana atageuza kuboronga kwako kuwa na matumaini.
If you trust the Lord, He will provide new ideas for you to use.
Ukimtegemea Bwana atakupatia mawazo mapya ya kutumia.
If you trust the Lord, He will give you meals instead of bills.
Ukimtegemea Bwana atakupatia chakula badala ya mabili.
If you trust the Lord, He will help you go from night into light.
Ukimtegemea Bwana atakusaidia uhame kutoka usiku mpaka kwenye nuru.
If you trust the Lord, He will give you tomorrow without sorrow.
Ukimtegemea Bwana atakupatia kesho isiyo na huzuni.
If you trust the Lord, He will turn your tears into cheers.
Ukimtegemea Bwana atageuza machozi yako kuwa furaha.
If you trust the Lord, He will place your hugs with warm hugs, your shrugs with warm hugs.
Ukimtegemea Bwana ataondoa kupotezwa kwako upate kukumbatiwa.
If you trust the Lord, He will give you joy by and by.
Ukimtegemea Bwana atakupatia furaha daima.
If you trust the Lord, you will meet Christ heaven at last.
Ukimtegemea Bwana hatimaye utakutana na Kristo mbinguni.
Let me tell you, friends, keep on trusting the Lord.
Marafiki zangu niwaambie, endelea kumtegemea Bwana.
No matter how dark things may be, keep on trusting the Lord.
Haijalishi mambo yamekuwa ya giza kiasi gani, endelea kumtegemea Bwana.
No matter what problems you experience, keep on trusting the Lord.
Haijalishi unapitia changamoto gani, endelea kumtegemea Bwana.
No matter how many enemies surround you, keep on trusting the Lord.
Haijalishi umezungukwa na maadui kiasi gani, endelea kumtumaini Bwana.
No matter what darkness you go through in your life, keep on trusting the Lord.
Haijalishi unapitia giza la namna gani, endelea kumtegemea Bwana.
Trust the Lord.
Mtegemee Bwana.
Trust the Lord.
Mtegemee Bwana.
Pray and pray and pray.
Omba. Omba na omba.
And the poem says, we shall meet Christ home at last.
Na shairi nasema tutakutana na Kristo nyumbani hatimaye.
My dear friends, we are just passing through this world, but we are not on our own.
Marafiki zangu, sisi ni wapita njia hapa duniani, lakini hatuko peke yetu.
Things may be dark, may be problematic.
Mambo yanaweza kuwa na giza, kuko na changamoto.
Keep on trusting the Lord.
Endelea kumtegemea Bwana.
One day we are going to meet him as he comes to take his people home.
Siku moja tutaenda kumkutana naye akija kuchukua watu wake nyumbani.
And I want you to meet you in heaven.
Mimi nataka kuwaona wote mbinguni.
I want you to be there.
Nataka uwepo pale.
That we are together.
Tuwe pamoja.
After being successful in this world,
Baada ya kuwa na mafanikio katika dunia hii na biashara zetu na ujasiriamali wetu,
with our businesses, our entrepreneurship, God will give us strength.
Mungu atatupatia nguvu.
Not just succeed here, but also to succeed and get eternity.
Si tu kuwa na mafanikio hapa, lakini pia kuwa na mafanikio na kupata umilele.
You know, I want us to sing together this song.
Natamani tuimbe pamoja huu wimbo.
God be with you till we meet again.
Mungu nawe nanyi daima.
It's a beautiful song.
Mungu nawe nanyi daima.
God be with you till we meet again.
Namba 50 kwenye kitabu kidogo. Mungu nawe nanyi daima. Transpose one more semitone.
God be with you till we meet again. By his counsels God uphold you, with his sheep securely fold you. God be with you till we meet again, till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet again. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. When life's peril thick confound you, put his arm unfailing and you. God be with you till we meet again, till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet again. God be with you till we meet. A chorus again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' Faith till we meet again, till we meet again. God be with you till we meet again. Oh, God be with you till we meet again. Oh, God be with you till we meet again. God be with you, friends, till we meet again.
Mungu awe nanyi marafiki, hata tuonane tena.
My prayer is, if we don't meet in this world, let's meet in the world made new.
Ombi langu ni hili, kama tusipokutana tena duniani, tukutane katika mbingu mpya na nchi mpya.
Beston Bison
Beston Baston anakuja na huyo ni Yesu wetu.
is coming, and that's your Jesus. God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.